Patakatifu, mahali ambapo tena kwenye mbawa za makerubi, kwa maana makerubi yalinyoosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku hilo. Haya, utukufu wa Mungu utakuwa unafanya nini? Unakufunika. Yaani wewe hauhitaji kuomba. Unajua kuna maombi mengine hatuhitaji kuyaomba. Hatuhitaji. Ila tunayaomba kwa sababu hatuko hapo. Na hivyo haviwezi kufanyika kwetu. Tumeona hili sanduku la agano limetengenezewa makerubi juu. Na hivyo ndivyo ambavyo kwenye kiti cha enzi Mungu anapokaa makerubi wanakuwa pale, kwa sababu ule ndio ule utukufu unafunika. Sasa ule utukufu unapofunika, yeye anapokuwa amepata makao ndani yangu, ina maana makerubi lazima wanakuwepo. Na makerubi wakiwepo, utukufu wa Mungu lazima utembee na mimi. Yaani sio mimi nasema lazima kwamba naulazimisha, yaani ndio kanuni sasa, kwamba ule utukufu sihitaji kuutafuta mimi na sihitaji kuutafuta kwa maombi. Nahitaji kutengeneza mazingira yangu yakae vizuri, utukufu utakuwepo. Na utukufu ukiwepo, hauhitaji kustruggle kusababisha Mungu aonekane, sijui watu wajue kwamba mimi sijui nini, sijui watu wafanye nini, sijui ufanye. Leo watu wanasukuma mpaka watu, hata kama ni kwenye maombezi, watu wanasukuma watu waje kuanguka. Hizi ni dalili kwamba hakuna utukufu. Utukufu wa Mungu ulioko ndani yako ama unaokufunika wewe ndio unaokwenda sasa kwenda kufanya, kwa sababu nani anayekwenda kufanya? Ni yule akaaye ndani yako. Anasema mkono wangu si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mahali nilipo hapa nimesimama, hata kama ni Marekani, mkono wake unafika. Unafika. Kwa hiyo sitahitaji kupanda ndege nifike Marekani. Nikisema neno limetoka kwake yeye. Hata tunaposema habari za kufundisha, sihitaji kutafuta kitu gani cha kufundisha, kwa sababu si mimi naenda kufundisha, ni yeye anaenda kusema. Kwa hiyo mimi ni voice ni yake tu ya kutumika. Kwa hiyo mimi kama naishi kwa mazingira haya ninayosema sasa, yeye ndo anakaa ndani yangu, ndio yeye atakuwa anasema na watu na sio mimi. Na yeye akisema na watu hakuna makosa. Yaani lile neno linakwenda na linaingia ndani ya mioyo. Nikisema mimi linapeperushwa, linapeperuka. Na haya maneno yetu ndio yaliyojaa leo makanisani. Tumebaki tunasema maneno yetu kwa sababu zile kanuni ambazo zinatutaka sisi tuweze kukaa kwa namna fulani, hata ye aweze kujidhihirisha kwa namna yoyote ile, kwamba ni kwenye maisha yangu kibinafsi, maisha yangu ya nyumbani, kwenye hivyo maisha yangu ya kiutumishi, vyovyote vile aweze kujidhihirisha. Na popote nitakapokuwepo, makerubi lazima wawepo, mbawa zao lazima ziwe zinafunika, zinanifunika, zikifunika sanduku, zikifunika Bwana aliye ndani yangu na sanduku lake la agano, kwa sababu mimi nimelitunza agano. Ndio maana yeye sasa anakuwa pale. Wale makerubi wanapofunika lile sanduku la agano, Helena anafunikwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Acheni hizi mambo, watu mnadanganywa kwamba sijui uombe nini, sijui uende kwa nani akakuwekea impartation akafanya nini. They all lies, ni uongo. Wewe tengeneza mazingira yako akae vizuri na Bwana. Yeye anakuwekea impartation kutoka wapi? Mahali ambapo wewe huwezi kufika. Na pazia la hekalu lilipasuliwa wakati Yesu Kristo alipokufa. Pazia la hekalu lilipasuliwa, kila mmoja ana access ya kuweza kupenya na kuingia patakatifu patakatifu. Ni kwa sababu hatujafanya maamuzi, kwa sababu hatujakaa kwa jinsi tunavyotakiwa, kwa sababu bado watu wanazurura zurura huko barabarani. Ndio maana kuna mjinga mwingine anasimama anakuambia kwamba njoo nikuwekee mikono. Huyu anayekuwekea mikono namjua. Kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani? Kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani? Hakuna kitu kama hicho. Yeye utukufu wake unapofunika, kila mtu atajua kwamba umebeba utukufu wake. Hautahitaji kumwambia mtu kwamba mimi niko na Mungu. Hautahitaji kusema chochote, kwa sababu sio wewe. Wewe utabaki kama ulivyo. Ila yeye ni kwamba wewe umekubali yeye akupande wewe. Sasa wewe umekuwa punda wake. Kwa hiyo umekubali chochote anachotaka kufanya afanye kupitia wewe. Sasa hiyo ndio maana. Sasa kama umebeba makorokoro ya shetani, bado lazima yatoke hayo, ndio unaweza kukubali moja kwa moja. That's hivyo unakubali nusu, lakini lile eneo ambalo limeshikiliwa na adui bado mwenyewe yuko pale, ameresist, amekaa pale, amezuia, hataki kuondoka. Sasa natakiwa utengeneze mazingira yako Yawe huru, ndipo tunaweza kuingia katika ibada katika roho na kweli. Na tukiingia katika ibada ya roho na kweli, ndipo mambo mengine yote, yaani hivi, hata nyinyi wanafunzi wangu jamani, wote ni waitwa wanafunzi wa Yesu, msijisumbue kwa neno lolote. Yeye ambaye aliyewaita mkajiachia kwake, mtaona mastaajabu ya Mungu. Ila msiende tu mkainua mabega kama wengine walivyoinua. Maana kuna walifikishwa hapo wakainua mabega yao. Huwezi kuinua mabega yako Mungu akabaki ndani, anaondoka. Na kisha ondoka, ni roho gani inafanya? Roho mbaya inaingia. Si ndio iliingia na kwa Sauli pia? Roho mbaya inaingia. Roho mbaya ikisha ingia ndani, tayari mwelekeo, utendaji, kila kitu kinabadilika. Haitajalisha unataja jina la Yesu. Kinachojalisha ni nani amekaa kule ndani. Hicho ndicho ambacho tunachotakiwa. Kwa hiyo msio mnaangalia hata matokeo. Jali ni nani amekaa kule ndani yako. Aliyekaa ndani yako ndiyo anayeweza kusimamia hayo ambayo tunaotaka sisi kwenda kuyafanya, hata huko tunapokwenda kwenye field, kwenye umisheni na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za ibada, tunazungumzia ibada iliyobeba utukufu wa Mungu. Sio ibada ya kupiga makelele. Ibada ambayo yeye mwenyewe kwa sababu anakuwepo hapo, hata kama unaabudu, ukianza kuabudu tu mwenyewe anaanza, kwa sababu sasa anafurahia unafanya kile kitendo ambacho ni kwa kusudi hilo uliumbwa. Kwa hiyo unaanza kuona udhihirisho ndani yako kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hawa walifanya. Makerubi yalinyosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku, na makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu, na ile miti ilikuwa mirefu, hata ncha za miti zilionekana sandukuni mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko huko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka Misri. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwepo walikuwa wamejitakasa. Amesema nini hapa? Hakukuwepo na kitu chochote ndani ya hilo nini sanduku isipokuwa nini? Kwa sababu gani? Mbao zile ambazo Musa alifanya nini? Aliziweka. Mbao zile zilitokana na nini? Sheria za Mungu, kanuni za Mungu. Sasa ndani ya moyo wako hakutakiwi kuwa na kitu chengine chochote isipokuwa sheria ya Mungu. Kama ndani ya moyo kuna vitu vingine, ndio hivyo vinapanda kichwani na vinaenda kichwani, vinaenda kukuongoza kichwani, kafanye hivi, kafanye hivi. Vinatoka wapi? Vinatoka moyoni, vimekaa. Na kama kuna dalili hizo ndani ya mtu, basi katengeneze. Ibada katika roho na kweli haiwezi kukaa ndani. Maanake ibada katika roho na kweli inatakiwa mahali ambapo kumekaa sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inakaa hapo kwa nini? Kwa sababu naifuata, kwa sababu naitenda, kwa sababu nimeishika, ndio maana inakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Walawi, walikuwa wamejitakasa. Makuhani walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu. Na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi, vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapa tunawaona wale Walawi, tunaona wana wa Asafu waimbaji waliimba na roho hii moja. Kila kitu kilifanyika kwa sababu watu wote waliokuwa pale ndani walijua ibada ile inamwelekea nani. Chochote kilichofanyika pale ndani kilikuwa kinamhusu Mungu. Hiyo ndio ibada katika roho na kweli. Na ibada ya namna hiyo ndio tunaona makuhani walishindwa kuhudumu. Maanake huwa anainuka, anatoka mwenyewe anasimama. Lakini wakati mimi moyo wangu umebeba kiburi fulani, umebeba namna fulani ya kwamba ni mimi, yaani hata kama ni kidogo kwa namna gani, ni kizuizi cha ibada. Ndio maana tunasema kwamba ibada haihitaji mchanganyo wa aina yoyote, na mtu yoyote anayehusika kusimama kwenye kuendesha ibada, weza ni nyinyi mnaoimba hapa, weza ni nani ambaye ndo anaongoza, weza ni wale ambao ndio wanaoongozwa, yeyote, yani wote lazima tuwe tumebeba nia hii moja, kwamba ibada hii hapa sasa tunaabudu, ibada inamwelekea nani? Mungu. Na inakuwa hivyo wakati sisi sasa Mungu amepata makao ndani yetu, amekaa ndani. Haya ndio makao yake, ndio ibada namna hiyo inafanyika. Sasa leo tuna shida ndani ya makanisa yetu kwa sababu ibada za ndani ya makanisa zimebeba michanganyo, na watu wamekaa hivi na vitu vyao ndani. Yaani watu wanatumika na shetani sana ndani ya kanisa kuzuia ibada ya Mungu isifanyike. Watu wamebeba dhambi zao, kuziungama hawataki, kusema hawataki, kuzikiri hawataki. Alafu anakaa katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu, alafu na yeye anataka kuingia kwenye ibada. Kwa hiyo yeye anafanyika kuwa nini? Kizuizi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kwa hiyo tunapojifunza habari za ibada, ibada inatakiwa isiwe na mchanganyo wa aina yote, ili Mungu afurike. Anafurikaga, nyie hamjamuona akifurika hapa bado. Anafurikaga mpaka unafika mahali unatamani kukimbia, kwa sababu akifurika hakuna anayeweza kusimama. Akifurika mwenyewe hakuna. Si Biblia imetuambia makuhani walishindwa kufanya zile taratibu, yaani taratibu za kiibada. Tunasema kwamba sisi tukimaliza sifa na kuabudu ndio mtumishi anasimama. Akifurika ni mpaka amemaliza kazi yake. Mnaweza mkashangaa, kwani hatujakanga si mpaka saa 6 tukiwa tunaabudu tu hapa? Ni nani anayetupeleka namna hii? Ni kwa sababu ni yeye amefurika. Sasa hiyo ndiyo ibada katika roho na kweli, na hiyo ndiyo ibada ambayo Mungu anataka iwe inafanyika ndani ya mtu, ndipo ukifika kwenye kusanyiko ifanyike kwenye kusanyiko. Msibebe makorokoro yenu. Yaani watu wamefundishwa kuficha dhambi, watu wamefundishwa ati usimweleze mtu, sijui usifanye nini, sijui nini. Nikawa na vijana fulani wakati fulani. Sasa kukaa na mmoja alikuwa anaimba. Nafikiri darasani nilishawashuhudia hili. Yule kijana alikuwa ni Muislamu, akaokoka. Yaani alikuwa ni mtoto kabisa, ndio tumemzaa kiroho. Akaokoka. Akaenda vizuri. Yaani alipanda kwa haraka sana. Akawa anaongoza praise kwa sababu alikuwa ni mwimbaji huko duniani huko. Wakawa wanaimba, walikuwa timu, walikuwa wanachukua huko wanaimba. Jamani, yule kijana alikuwa akiimba mpaka yeye mwenyewe, yani hiyo nguvu ya Mungu tunaosema inamchukua yeye, anashindwa hata kusimama, analala hapo chini. Sasa wengine ndio wanamsaidia kwa sababu walikuwa kama wanne hivi. Wanamsaidia. Nguvu ya Mungu ilikuwa inashuka vibaya sana. Alipoanza kuingiza mchanganyo, akisimama kuimbisha, yani unaona kabisa hamna kitu, unaona kama kuna, yani ni kama vile ukuta umekuja ukasimama hapo pa ukafunga. Nikauliza kuna nini hapa, kuna nini? Kama ninavyoulizaga siku zote nikiwa na vitu kama hivyo, ni nini, ni nini, ni sasa nikamwisho nikasema hapana. Siku hiyo nikaambiwa muulize hapo, amekaa. Kabisa, wewe una shida gani? Tuko kwenye ibada. Una matatizo gani? Mbona kuna hali ambayo ni mbaya? Akaficha, akaficha, akaficha. Kumbe alikuwa ashaingia kwenye zinaa. Alishindwa kujizuia mwili, akashaingia kwenye zinaa. Kwa sababu mimi sihuwa na rekodi, nikamsikilizisha. Na nafundisha mimi naambua msikilizishe. Nikatafuta clip aliyokuwa anaimba. Nikamwambia mimi namtafuta huyu. Alikuwa anaimba huyu. Mbona hayupo? Ameenda wapi? Namuuliza aseme. Kwa nini? Alikuwa ashafundishwa afiche dhambi.
Tena amefundishwa na mtu ambaye ni mchungaji. Hebu fikiria, na dhambi ndio inamtafuna sasa, inamrudisha kule. Lakini ameambiwa usizoee. Yaani hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni kiongozi wako, kuna vitu hutakiwi kumweleza. Yeye akashika. Kwa hiyo akaanza kudidimia, anaanza kudidimia, anaanza kudidimia. Biblia inatutaka kuungama. Si Biblia imesema tuungamaniane? Inatakiwa kuweka wazi, kutangaza, kutubu, kutengeneza. Lakini huku tunafundishwa tufiche. Unajua watumishi siku hizi wao wanaficha dhambi eti mtumishi asiseme, na inaenda kuwekwa ulimwengu mzima utaenda kuiona. Una akili sawa sawa? Si afadhali waione hao watu wawili watatu hapo kanisani, kama ndio hicho unachoogopa. Lakini nikifika kule nimevaa taji yangu ya utukufu. Maanake tunaenda kuvalishwa taji ya utukufu. Hatuwezi kuvaa taji ya utukufu, lazima tuingie ndani ya huo utukufu, tutembee na huo utukufu. Hatuwezi kutembea na huo utukufu, lazima tuingie kwenye ibada iliyobebwa na utukufu wa Mungu. Sasa mafundisho ya uongo ambayo watu wanafundishwa, alafu watu wanashuka jehanamu, vitu watu wanaficha. Yule kijana akaficha. Sasa hiyo siku ambayo Bwana alisema muulize, wakati nilikuwa nahubiri, ndio akasema. Niliambiwa kabisa mtoe kule mlete hapa. Nilikuwa kitu changu kinakaa upande huu huko mahali nilikuwa. Mlete hapa, nikamwambia njoo hapa, kaa hapa, sema. Na hatuendelee na ibada mpaka useme. Ndio akasema. Akaeleza, leo sasa mimi siyaelezi. Akaeleza. Nikamuuliza kwa nini hukusema? Akasema niliambiwa nisiseme. Nifiche, sio kila kitu natakiwa kusema. Hamjaambiwa nyinyi hivyo? Sinawauliza sasa, mnafanya kama vile hamnijui tena. Lazima kuna mtu alishaambiwa na yuko hapa ndani. Sasa kama hilo bado umelibeba, kalifute. Hilo linakushusha kuzimu hilo. Biblia imesema nini? Ungamanianeni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Kama hamwezi kulifanya hilo, utaenda kusimama nalo mbele za Mungu. Mwingine atatoka kwenye kanisa, anaacha kuungama dhambi hiyo kwa mchungaji wake, anaenda kutafuta mchungaji mwingine uwanja aende akamweleze ndio amsaidie. Si Mungu hapa? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Vitu vya namna hiyo hakuna Mungu anaweza akakaa hapo ndani. Hamna. Hiyo ni nini? Hila. Tena sio hila kumfanyia mtu, ni ya kumfanyia Mungu. Hila ni nini? Unaenda kinyume na kile ambacho amesema. Kila neno hapa lilivyowekwa ni la kwetu. Jamani, mimi nimefunguliwa, tena nimefunguliwa. Mimi nasema nimewekwa huru. Niko wazi, yani hata sasa hivi nikikosea hapa, mimi nitasimama, yani sioni tena watu mimi. Mimi namuona Mungu. Nitasema kwa sababu nautafuta uhuru wangu na nikaupata na sitaki uniache. Kwa hiyo sioni watu. Watu waliofungwa ndio watu ambao bado wanaogopa watu. Hamjaona watu wakipelekwa mahakamani wengine wanajifunika hivi wasionekane. Wewe ulipokuwa naibu ulikuwa hujui kwamba kuna siku utasimamishwa mbele ya kadamnasi uanze kuulizwa kizimbani. Sasa hiyo ni mahakama ya duniani. Tunaisubiri mahakama ya juu, mahali kila mtu ataona, atasema we, kumbe huyu ndivyo alivyokuwa. Kila mtu ataona. Sasa mimi sitaki huko kufike, kwa kweli sitaki. Ninamsihi Mungu anisaidie, hata kama kuna kitu gani ambacho nishakisahau huko, anajua yeye mwenyewe akitengeneza kwa maombi yangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hakuna ibada katika roho na kweli kama sheria ya Mungu haijaandikwa ndani yangu. Maanake Mungu anakaa kwenye sheria zake, na ili aweze kukaa kupata makao akae ndani yangu, lazima sheria zake ziwe hapa. Na sheria zake ikivunjwa moja tu, Yesu alisema nini? Umevunja zote. Kwa hiyo ukivunja moja tu ukafikiri kwamba ni ndogo, kwamba nilidanganya hapa haina shida, ni uongo tu. Ameenda, hayupo. Lazima hiyo dhambi iungamwe, lazima hiyo dhambi itubiwe, lazima hiyo dhambi iondolewe, isamehewe, ndipo atarejea tena. Sasa wewe angalia vitu kama hivyo, ni vitu vingapi ambavyo vinaweza vikatuzuilia ibada? Mimi sijasema habari ya kwenda mbinguni. Hapa nazungumza ni ibada tu, ndipo ibada iniwezeshe mimi kuingia mbinguni. Sasa hatuwezi kutafuta kuingia mbinguni wakati vinavyotuhusu, vitakavyotuhusisha sisi mwendo huo tunaviacha. Sasa ibada ni kitengo, Kizito sana, kwa sababu ndio kimebeba lile kusudi la kuumbwa kwangu mimi. Siwezi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, hata kumtolea sadaka siwezi kama eneo hilo halijakaa sawa. Nikisha kuwa na ibada katika roho na kweli, nikisha kuwa na ibada na Mungu, kwa maana amekaa ndani yangu, ndio maana mali aliyonipa mimi inabakia kuwa ya kwake, kwa sababu yeye anakaa na mimi, tunakula pamoja. Kwa hiyo inapotakiwa kwenda mahali fulani kwa ajili yake, na mimi ni sehemu katika hii. Sitakuwa na ile ya kugawa, sasa hii 500 ndio ya Mungu, alafu hii ndio itakuwa hivi jamani, alafu hii itakaa hivi, alafu itakaa hivi. Tunahamaga hapo, na hatuwezi kuhama hapo kama hatujatengenezeka katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. So ibada inabeba vitu vingi. Ibada sio kuja kanisani tu alafu tukasifu na kuabudu. Ibada ina matengenezo ya mtu binafsi, ndio ibada iweze kufanyika vizuri kwa wewe kama mtu na ndani ya kanisa kwenye ushirika. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba hapa tunatamani kanisa la Kristo lilitakiwa liwe linaabudu kwa sura hii, kwamba Mungu mwenyewe ndio anahusika na watu wake. Lakini sasa watu wamenyang'anywa, Mungu amenyang'anywa watu wake. Shetani akae kwenye mioyo ya watu ndio anayeendesha taratibu za kwenye ibada, kwa sababu si ndio anayekaa ndani ya watu. Kwa hiyo watu watafanya mambo yao yale ya kujifurahisha wanaotaka, watafanya, wakitoka wanasema kwamba tulikuwa kwenye ibada. Lakini je, ulimuona Mungu kwenye ibada? Je, nilimuona Mungu kwenye ibada? Sio kwamba Mungu aje akanitembelee. Niliona akifurika katikati yetu, kwa sababu anafurika katikati yetu akitokea ndani yetu. Haujaelewa hilo neno. Anafurika katikati yetu akitokea wapi? Sio akitokea mbinguni, akitokea ndani. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Maana Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Maana tukisema Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ni Mungu katika Roho ndo amekaa ndani. Sasa mito ya maji inatokea ndani yangu, ndio inatoka inaenda kwa watu nje. Leo hii watu wanatafuta vitu vya kuja kuhudumia nao watu, kwa sababu hakuna mto ndani yao, hakuna chemchemi ya maji tokayo inayoweza kutoka ndani yao, kwa sababu aliye ndani hana hiyo chemchemi. Kwa hiyo yeye inabidi aende akaitafute kwake, ndipo waje wakaweke na vitu vyao wanavyojua wanavyoweka. Kama ni kwenye hankachifu, wengine nasikia wanashika hankachifu, hizo hankachifu sisi zimefanyaje? Wengine wamepaka kwenye mikono, wengine hivyo, kila mmoja na mambo yake. Vitu hivyo sasa chemchemi yao imekaa kwenye vitu ambavyo vimetokana na huko walikoenda kuvipokea. Sisi tumepokea nini? Tumempokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio anabeba ile chemchemi. Na ile chemchemi sasa ndio mto wenyewe kule ndani. Ukikaa huko ndani yangu sasa, wakati Mungu anatoka na hiyo chemchemi hiyo sasa. Akitoka na akatoka kwa mwingine, akatoka kwa mwingine, hakuna mtu anaweza kusimama kwenye nyumba ya Mungu. Kama tuko kwenye ibada, hakuna mtu anaweza kusimama. Watu wote mnajikuta kwamba wewe unaelewa uelewi. Unaweza ukajikuta tu, maana ile ni nguvu inatembea. Ni nguvu ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuizuia. Unaijua hujui, hata kama hujui, unaweza ukajikuta umelala chini, unaweza ukajikuta hivi ama vile. Kama ulikuwa una resist, kuna mavitu vitu yako umebeba yapo hapo, ile nini ikifutuka, ikipinduka pinduka, ikifurika, nani anaweza kustahamili mbele ya uwepo wake Mungu? Huyo shetani aliyekaa ndani yako naye anachomokaga, huwa anachomokaga. Ndio maana wanajidhihirisha. Ile maana yake ni nini? Yeye anamheshimu Mungu na anamuogopa Mungu. Hawezi kukaa kwenye uwepo wake, hawezi kukaa katikati ya uwepo wake. Sasa wewe unaenda kumbeba unakaa naye kwenye maisha yako, maana yake nini sasa? Eti sisi tuliookoka sasa. Maana nikisema wewe msiseme na sasa wewe unatuambia sisi nini? Sisi tuliookoka nazungumzia. Tunapoenda kumbeba huyo shetani, tunamweka ndani yetu, tunakaa naye.
Tunakaa naye wa kazi gani wakati yeye anamuogopa yule ambaye mimi ndo natakiwa akae ndani yangu? Jamani kanisa, kuna mtu ameelewa hiyo point? Kwa nini simchukue yule anayetakiwa kukaa ndani yangu alafu akakaa ndani yangu? Ndio mimi nitembee kwa ujasiri mbele yake shetani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ili yeye apate kazi, anapojaribu kupenya na kuingia afanye kazi, kama ataiweza sawa. Akiweza sawa, lakini atakuwa amefanya kazi. Afanye kazi ya kufanya amtoe aliye ndani yako. Kwa sababu ili aweze kuingia ndani yako lazima kwanza amtoe aliye ndani yako. Hiyo ni homework inabidi aifanye. Lakini kama sio hivyo, ina maana kwamba saa yoyote akiamua anaingia tu. Akitaka pepo la uongo kuingia ataingia. Akitaka wazinaa ataingia. Akitaka sio ujeuri ataingia. Akitaka sio kitu gani ataingia. Yaani yoyote ataingia. Ndio maana watu tunapinduka pinduka. Leo mtu yuko hivi, yuko vizuri, kesho ameshakuwa hivi. Leo yuko hivi, kesho ameshakuwa hivi. Asubuhi amekuwa hivi, jioni ashakuwa hivi. Kwa sababu hiyo hawa tunaona mafuriko yalifanyika, na mafuriko yale yalidhihirisha kwamba Mungu alikuwepo hapo. Na haya yalifanyika baada ya watu hawa kutengeneza. Na walipotengeneza ndipo hayo yakafanyika. Hekalu limejengwa, mambo yamekaa vizuri, ndipo Sulemani sasa akaweka statement sasa yake kuhusiana na nini kitafanyika pale, akitangaza akisema hapa patakuwa makimbilio mtu wote akiwa hivi. Kwa nini alisema vile? Kwa sababu mwenye mji huo alishasogea na amekaa, kwa hiyo anaweza akatoa tamko. Kwa hiyo Sulemani, ukisoma ile sura ya 7, 6, 7 ndio unaona, kwa sababu hii tunazungumza habari ya nyumba ilikuwa ikijengwa, nyumba ya Mungu. Na Sulemani akajenga nyumba akaimaliza. Nyumba kumalizika, wakaingiza sanduku ndani, na sanduku lilipowekwa mahali pake ndipo sasa ibada ikafanyika. Sasa Mungu anatutengenezaga sisi hatua kwa hatua, lakini mimi lazima nitoe ushirikiano wake yeye kuweza kufanya hivi. Nisiwe muombaji wa kuomba anitolee wakati mimi siko tayari kuachana navyo. Mimi utayari wangu ndio utampa yeye nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo udhihirisho ukatokea hapa kwenye sura ya 5 ya kwamba nyumba imeisha, imekamilika na kila kitu kimewekwa kwenye oda. Sanduku limekaa mahali pake. Mtawala akakaa, akatawala, akamiliki, akatulia pale. Sulemani ndio sasa akaanza kutoa maneno. Yaani hii ndio ibada, kwamba ibada ikifanyika ina maana kwamba Mungu lazima atasema kitu, lazima atajitukuza kwa namna moja ama nyingine. Sio lazima atoe unabii, maana shetani ashatembeaga huko kwenye unabii. Wengine kwa sababu asema Bwana, asema Bwana, kumbe si Bwana amesema. Mungu anasema, anaweza akasema na watu kwenye mioyo yao. Ukiwa hapo hapo ndio wakati anapotembelea. Sasa anatembelea individual, kwa sababu kila mmoja yuko katika ibada na yeye, na yeye anagusa kila mmoja kwa jinsi yake. Unaweza kuwa ulikuwa na matatizo yako, ukashangaa wewe unainuka na ndio umepona hivyo, na hautajua uliponyaje. Unaweza kuwa ulikuwa na shida zako nyumbani, anakwambia sasa nitakutembelea. Unaweza kuwa ulikuwa na mgonjwa, ninaenda kumponya. Inaweza kuwa ulikuwa na matatizo yako, nalia mbele zake kila siku, ndio wakati anasema na mtu na mtu na mtu. Ndio maana nikasema ibada sio wewe kupiga makelele. Ibada ni wewe kukaa katika ule uwepo. Wakati unapomwabudu ndipo yeye sasa anazungumza na sisi. Kwa hiyo anazungumza na sisi kwa maana anasema, anatoa ahadi zake, zile ahadi ambazo amezikuza, yani zimekuwa kubwa kuliko jina lake, kwa sababu jina lake sisi ndio tunaliinua. Tukishaliinua yeye anainua ahadi zake kupitia sisi, yani kuzileta kwetu. Kwa hiyo ndio sasa anaanza kusema. Kwa hiyo hapa tunamwona Sulemani ndio akaanza kusema akielezea kwamba nyumba hiyo iliyokuwa imejengwa itakuwa inafanyaje. Kuanzia mstari wa 6 ukiendelea ndio inaelezea. Sasa unaiona hiyo ni historia. Hii tunazungumzia ni nyumba ya Mungu ilikuwa inajengwa, lakini hapa ni mwanadamu tunasema sasa sisi tunapojenga. Hizi ni hatua ambazo tunajengwa kwa misingi hiyo. Kwa hiyo hapa kaeleza sura ya 6 anasema ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamehusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, yeyote atakayeomba na kumsihi na kusihi mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja watakapojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akinyoshea mikono nyumba hii hiyo iliyojengwa sasa. Na Bwana ashathibitisha, ashafurika kwenye nyumba kwamba yupo mwenyewe. Kwa hiyo atakayenyoshea mkono wake hapo kwenye nyumba hiyo, anasema ya kwamba basi usikie huko mbinguni ukaapo, ukaseme, ukasamehe, ukapatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote, wewe umjuae moyo. Sulemani akaeleza, yako mambo mengi sana aliyaelezea hapo, mimi siwezi kuyaelezea, lakini baada ya kumaliza kuelezea hayo yote, ndipo Bwana anasema mstari wa 12 sura ya 8, ndipo Sulemani akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana aliyojenga mbele ya ukumbi, kadiri ilivyohitajiwa huduma kwa kila siku, akitoa sawa sawa na amri ya Musa, siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoamriwa mara tatu. Yaani sasa zile kanuni zilizowekwa, unaona hakuna mahali alienda pembeni akasema sasa sisi tumejenga, kwa hiyo tutaifanya hivi na hivi na hivi. Kanuni zilizowekwa ndivyo zilizofanywa. Wewe leo msafiri, wewe ndio mchungaji, alafu mweke sio ndio mwinjilisti, sio nani wao watu wa kanisani, shemasi sio nani, asimame, atafanya ya kwake, hata aenda na kile ambacho. Sasa hapa Sulemani alifanya kile kile kilichokuwa kimeamriwa, alitembea na ile njia ili Mungu aendelee kuonekana katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona, nikatizie hapo kwa sababu nasema habari ya ibada na nitaka kutumia hiyo kama mfano kwamba ibada haitakiwi kuchanganywa, na kwa sababu ibada haitakiwi kuchanganywa, mchanganyiko wowote wa ibada mchanganyiko wowote kwenye ibada huwa unanajisi ibada. Na ibada ikinajisika, sasa kama ni ibada yangu mimi binafsi, moyo unanajisika. Unapokuwa umenajisika,